Sisi Wanamwera, mimi nataka niseme kwa niaba yangu na wenzangu wanajimbo kwamba wenzetu wa shirika la ZECO tunawashukuru na tunawapongeza kwa kazi kubwa sana mlioifanya. Si kwamba ni kazi kubwa, lakini kazi yenyewe mlioifanya ya kudumisha mahusiano, lakini mkahakikisha kwamba mnapokea kazi kama ya kwenu wana ZECO. Mimi hili limenifariji kama mtu, limenifariji kama kiongozi. Jamani, nawashukuru sana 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 wana ZECO. Kwangu mimi nimefarijika. Natamani ningekuwa na uwezo wa kuwalipa, lakini bahati mbaya sina uwezo wa kuwalipa, lakini asante, naomba nilifanye liwe kubwa sana, liwe asante sana sana, maana ndio ninachoweza kuwapa. Kweli kazi yenu ni kubwa, na waombeni sana muendelee na wajibu huu, kwa sababu ZECO au umeme ndio maisha ya binadamu. Lakini ninachoshukuru kwamba baada ya kukubaliana kwamba tuanze mchakato, njia mlizotuelekeza tupite, mimi mwenyewe nafarijika. Kwa hiyo ombi langu kwenu, endeleeni na tabia ya kuwajali watu kama mlivyotujali, kwa sababu hii pamoja kwamba ni wajibu wenu, lakini kwenu nyinyi ni ubinadamu, hatuna cha kuwalipa. Kwa hiyo nawaombeni sana muendelee kufanya kazi. Najua mazingira yenu ni magumu, mna watendaji wachache, mna vitendea kazi vichache, majukumu mengi, lakini bado hamsiti kupambana usiku na mchana. Nashukuru hata ikitokea kuna mahala zimetokea zile splash, zile cheche zile, wenzetu wakiwapigia mnakwenda haraka sana. Na waombeni sana, nimekuja kusema kilichomo ndani ya nafsi yangu. Mimi sipendi sana kulaumu, napenda kusema ukweli, kilichopo ndio ukweli. Mmejitahidi sana. Kwa hiyo sikuja na mambo mengi, nimekuja kuambia muendeleze jitihada zenu. Shirika letu la umeme la Zanzibar, hatujawahi kupata uongozi ukawa unajali wananchi kama ambavyo nyinyi mnajali. Hongereni sana, endeleeni na kazi hii. Sisi wenzenu muelewe tu kwamba Mwera ni sehemu ya ZECO, kwa maana tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, tutafanya na nyinyi. Mtakaloona mahala kuna vitu tuvisaidie, sisi tumejitolea kuwa askari wa akiba wa ZECO.
Kama ilivyo dhamira ya serikali kuu ya kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinaendelea kwa kila pahala. Kwa hivyo shirika litahakikisha kwamba tunafikisha umeme maeneo ambayo bado hivi sasa hivi haijakuwa na umeme, au vile vile tutahakikisha kwamba tunatatua matatizo mbalimbali ambayo yapo katika jimbo lako la Mwera. Kwa mfano, kama kutakuwa kuna tatizo la umeme mdogo, hakikisha uwepo wa umeme wa kutosha na wa uhakika kwa mujibu wa matumizi ambayo yapo pale. Vile vile tunaomba wananchi wa jimbo lako la Mwera waendelee kutupa mashirikiano mbalimbali, kwa sababu ili shirika la umeme lifanikiwe linahitaji mashirikiano kutoka kwa wananchi. Kuna matatizo mbalimbali ambayo yamo mitaani. Kwa hiyo tunaomba wananchi wahakikishe kwamba wanailinda miundombinu yetu ya umeme. Hivi karibuni limetokezea tatizo la wizi wa nyaya za umeme mkubwa, jambo ambalo ni la hatari mno. Wale ambao wanajishughulisha na mambo haya waachane nayo. Serikali ina mkono mrefu na watatiwa mikononi.